Pesa tunataka.
Sema ukweli, ulifanya nini wewe?
Nakujua.
Ulifanya nini watoto wa bradhako?
Tulikuuzia mtoto.
Kumbe watoto si wako.
Eh?
Hawakukuwa wako.
Ulifanya nini? Toka kwenda.
Tulikuuzia mtoto.
Tunataka pesa.
Msihangaishe kijana yetu.
Tuliwauzia watoto.
Tafadhali msihangaishe kijana yetu.
Hawakuwa wako. Tulituambia utakaa chini wewe na huyu bwana.
Sikai chini, niacheni. Na utoke kwa nyumba yangu, toka nje.
Kwanza huyu kama huyu ni bibi yako, mfukuze.
Hatutoki,
Wewe
Hiyo si bibi yangu.
hatutoki.
umekaa hapa wanawake
Hauna nyumba.
Hatutoki, madam,
wakichapana, si ndio?
Ah, mimi
hatutoki.
Sikai chini.
hiyo si bibi yangu, huyo si bibi yangu.
Lazima mtulipe.
Nakaa chini.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Na umeona kitu mnafanya nyinyi?
Mm.
Eh.
Wacha kwanza aweze kurudisha fahamu zake, ndiposa sasa nikuelekeze jinsi utakavyomkunywisha yale maji.
Mm. No.
Bora tu ufuate masharti na utaona tukikuwa washindi katika hii kazi.
Mm. Hii mama yake ndiye atanini, atashukuru.
Hiyo maji ujue ikimwagika itakugharimu sana kutengeneza mengine. Utamkunywisha vijiko vitatu.
Mm.
Umkunywishe cha kwanza useme pokea uponyaji katika jina la Yesu. Umkunywishe kijiko cha pili useme pokea uponyaji katika jina la Yesu. Alafu pia umkunywishe kijiko cha tatu useme vivyo hivyo, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Haya, mtoto wetu amepata kuponyeshwa.
Sasa hivi kwa dakika 2 atakuwa ameshapona kabisa, nguvu zake zitakuwa zimesharudi, atasimama kwa miguu yake, ndiposa aweze kuwaelezea vile haya mambo yalifanyika.
Mm.
Juu unajua kwamba venye akishapata nguvu na asimame atashtuka sana kuona wale watoto wenye waliuza. Juu hakujua kama wanaweza patikana siku hata moja.
Mm. Mm.
Napatana na wenye waliuzia.
Na pia patane na wenye walinunua, wanako hapa tayari, wanataka pesa yao bamba tu bamba.
Tunamngoja.
Mimi hiyo siwasaidii hata kidogo.
Hata mimi siko.
Umeoga mkono kama mimi.
Eh.
Mambo ya vita ya ati pesa hatuyuko.
Baba na mama alikuwa anataka mtoto yao afanye nini?
Atengenezwe.
Eh, si tumetengeneza.
Mtoto ametengenezwa.
Haya.
Amen.
Niko wapi jameni?
Hmm?
Mtoto wetu.
Ai.
Tunafurahi sana kukuona kijana wetu.
Ai, ai, ai.
Mtoto wangu jamani.
Ndugu yangu.
Wewe usinishike, usinishike. Enda shika baba. Usinishike, usinishike.
Baba, baba.
Tunafurahi sana kukuona kijana wetu.
Baba.
Tunafurahi sana kukuona.
Nasikia nimechoka mwili.
Asante sana. Mungu ametenda makuu.
Baba, nimechoka.
Mungu ametenda makuu.
Nimechoka.
Mungu ametenda makuu.
Ah ah, wacha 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 wacha.
Unaenda wapi?
Wacha nione watoto wetu.
Unaona?
Unajua ndugu
Wacha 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 wacha.
Wacha nione.
Ngoja ngoja.
Jacob, ndugu yako Gideon bado ako na
Enda.
Baba, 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 baba.
hasira. Usiende kugusa watoto. Ndugu yako Gideon bado ako na hasira mbaya sana. Usiende kugusa watoto tafadhali.
Hapana, hapana. Haki, hapana.
Sisi tumefurahi kukuona
Haki, nasikia mwili imechoka.
na ile kitu tunakuomba ni kwamba uwe mtoto ambaye unaheshimu Mungu.
Haki.
Mzee nikukate kidogo.
Ukiambiwa na wazazi, ukiambiwa
Mzee nikukate kidogo. Unanikumbuka?
Eh?
Unanikumbuka?
Eh?
Unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Ilikuwaje?
Nakukumbuka.
Wewe wacha kunishika.
Na mimi kwenda huko.
Hata wewe nakukumbuka.
Wachana na mimi.
Nakukumbuka kaa nani?
Unajua, unanijua?
Eh?
Eh?
Unanijua?
Nakujua.
Kivipi? Hebu eleza.
Eh?
wachana nao, wachana
Eleza.
Nakujua.
Sikuachana nasi.
Hatuachane, achana sisi na tunataka pesa yetu.
wachana nao, wachana nao.
Kwanza huyu na huyu.
Na huyu.
Mganga sitatujui yako wapi. Pesa tunataka.
Sema ukweli, ulifanya nini wewe?
Nakujua.
Ulifanya nini watoto wa bradhako?
Tulikuuzia mtoto.
Kumbe watoto si wako.
Eh?
Hawakukuwa wako.
Ulifanya nini? Toka kwenda.
Tulikuuzia mtoto.
Msihangaishe kijana yetu.
Tunataka pesa.
Tuliwauzia watoto.
Tafadhali msihangaishe kijana yetu.
Hawakuwa wako. Tulituambia watoto ni wako.
Tunataka pesa. Ona, tunataka pesa.
Tuliwauzia watoto.
Ah,
Tulituambia watoto ni wako.
Msihangaishe
Sikia
Tuliwauzia watoto.
kijana yetu bwana.
niwaambie, sikieni
Tafadhali,
Tuliwauzia watoto.
niwaambie,
tafadhali.
Tuliwauzia watoto.
naongea.
Nyamaza.
Nikiongea mnanyamaza, naongea.
Tuliwauzia watoto. Tuliwauzia watoto.
Uliwauzia watoto na kando na kuwauzia watoto pia ulilala na wao,
Tuliwauzia watoto.
na bado ulilala na wao.
Tuliwauzia watoto.
Kwa hivyo ni kati ya wale wanawake sita.
Kulingana
Hawa ni kati ya wale wanawake
Akarara na nani?
mimi niliambiwa na
sita.
Hey.
mganga.
Wewe hujui kenye inaendelea hapa.
We,
Wacha tumalize
Niliambiwa na
akarara na
na huyu.
mganga.
wa nani?
Wacha tumalize na huyu.
Niliambiwa na mganga.
Wewe.
Niliambiwa na mganga Niweze kulala nao, niweze kuuza.
We, ukalala na nani tena?
Nililala na hawa wakati ambaye mganga aliniambia ya kwamba
Watoto hawa. Oh, ni hawa.
Niguze, nataka pesa.
Oh, si watoto.
nililala na hawa wakati ambaye niliambiwa na mganga ya kwamba ni lazima nilale nao ndio niweze kupata nguvu zangu. Hivyo ndio vile niliambiwa.
Oh, ulilala na
So
Ukalala na wao na pia ukawauzia watoto.
Na sisi ulitudanganya aje? Mimi ulinidanganya aje? Hebu kuja hapa.
mimi niliambiwa na mganga, niliambiwa na mganga, niliambiwa na mganga, hivyo ndio vile niliambiwa na mganga,
Ulinidanganya aje? Ulinidanganya aje? Wewe ulinidanganya aje? Ati nitaenda kupata mtoto. Kuja hapa.
Sema ukweli, hivyo ndio
Kuja hapa. Mbona ulinidanganya?
hivyo ndio vile niliambiwa na mganga.
ulituambia.
Wewe
Lazima
Hatujapata watoto hadi wa leo.
unatupea pesa na tunakupeleka kwa mani.
Wewe
Na mko na uchungu.
hapana, hapana,
Tunakufunga.
si ulituambia hivyo.
Tunakufunga.
hapana, hapana,
Hata tumekupata
Mko na uchungu aje?
hapana, hapana,
leo, tumekupata leo.
Wewe pesa wewe.
hapana,
Kwanza wewe wacha kuongea.
Tumekupata.
hapana,
Ulikuwa na huyu.
Hebu tulieni, mko na uchungu aje?
Tuko na uchungu.
hapana.
Ama ni jua mzaangi?
Mimi nilifuata masharti ya mganga.
Wewe kuja hapa.
Mimi nilifuata masharti ya mganga.
Wachana kwa hii nyumba, hiyo ni nyumba ya
Yaani ulinidanganya napata
Mimi nilifuata
matajiri, si nyumba
mtoto na
masharti ya
ya
sipati.
mganga.
Tununue watoto wa brother yake tulale na yeye ndio
Mimi nilifuata masharti ya mganga.
Fanyeni vile mnataka na mkanyage
Watoto.
Hakuna cha kufanya.
nje muende. Watoto ni wangu.
Hatuendi, hatuendi, tutakufunga hata wewe.
Hakuna hata vile nafaa kuulizwa vile kunafaa kuenda. Watoto ni wangu.
Mimi nilifuata masharti ya mganga.
Tafadhali tulia. Kwa hivyo unasema alikudanganya ukilala na yeye na pamoja na mganga mtapata watoto.
Eh. Eh, alinipea mtoto mmoja ati hiyo ni baraka na lale na mimi tena ndio nipate mtoto mwingine.
Mimi nilipewa masharti na mganga. So nikaambiwa nilale na huyu na nilale na huyu ili niweze kupata nguvu na ndio sasa niweze kupata njia ya kuwauzia watoto.
Akakwambia? Hey.
Hivyo ndio vile niliambiwa. So
Sasa wewe uko na nguvu na sisi hatuna watoto.
Imekuwa nguvu ya kiume ama kutupea watoto.
nikafuata masharti ya mganga.
Eh?
Sasa
Tunataka pesa. Unatupea ama utupei?
Imekuwa nguvu kugweni nguvu yako.
Wewe unatupea pesa ama utupei?
sina pesa, sina pesa,
Unatupea, unatupea,
Unachukua pesa kwa
sina pesa,
unatupea,
tutakutoa nguo.
sina pesa,
utatupea, utatupea,
Tutakutoa nguo.
sina pesa,
Tutakutoa nguo.
utatupea.
sina pesa, sina pesa.
Tafadhali.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni kwanza.
Tunyamaze nini? Nini zimekuwa?
Tunanyamaza nini? Wewe hukukuwa, wewe ulikuwa.
Mimi ni mama ya kijana.
Na wewe mbona hukukuwa hiyo wakati?
Mimi ni mama ya kijana kwanza.
Wewe hata hujui kenye inatendeka kwa boma yako.
Na hata nyinyi saa ile huyo alilala na nyinyi, ulilipa juu kulala na mtu ni pesa.
Na wewe pia ulikuwa ng'ambo. Si tu huyu kwanza alichukua pesa.
Ulilipa eh.
Wacha nikueleze, wacha nikueleze.
Ulilipa yeye hiyo. Ha? Mm.
Unaona huyu kijana wako aliniambia ako na mtoto anauza.
Mm. Mhm. Alafu mhm.
Huyu ni bibi yake. Mimi ndio nataka kununua mtoto na akaniambia kwanza ako na njia ingine anaweza nisaidia nizae tena.
Alafu
Alafu mganga pia alinidanganya hapo, ndio nikaingia box ya huyu.
mm. Mm.
Akaniambia tena nimpee 30K.
Mhm.
Tukalala na yeye.
Mm.
Mtoto akaniuzia. Ndio mtoto nimerudisha. Sina mimba, sina mtoto.
Umefanya vizuri.
Nimfanyie aje?
Na kazi ya kulala na wewe alifanya.
Mimi
Eh!
Sasa unajua wewe.
nilifanya nikamaliza.
Alituambia hivyo, aliniambia hivyo.
Mimi nilifanya na nikamaliza kazi yangu.
Eh?
Eh?
Mimi nilifanya vile niliambiwa
Kumbe yeye
Mbona wewe ni
na nikamaliza kazi yangu.
alikuwa na njia ya
usidanganye.
Mimi
kupata
Utoroki
nilimaliza.
yake.
kwanza, usitoroke.
Sina deni, mimi sina deni.
Kuja hapa, unataka kukimbia ukienda wapi?
Mimi sina deni.
Kuja hapa.
Mimi sina deni.
Kuja hapa, unakimbia ukienda wapi?
Kuja, utatupea pesa
Mimi
Utakaa hapa.
mbele ya wazazi
Kaa hapa
nilimaliza kazi yangu.
wako
chini.
Mimi nilimaliza kazi
Wewe kaa
na huyu
yangu.
hapa chini.
brother yako.
Mimi nilimaliza kazi yangu.
Utatupea pesa mbele ya huyu brother yako
Utatupea pesa
Mimi nilimaliza kazi yangu.
uliuza watu. Kumbe hata wewe hauna mtoto, hata wewe
ama tukutoe manguo?
Mimi nilimaliza kazi yangu.
hauna mtoto na unatudanganya.
Kumbe hata wewe huna mtoto, mtoto ni
Mimi
Nyinyi mko na
wa brother
nilimaliza
Tuko na yeye.
yeye.
yako.
Mimi nilimaliza kazi yangu vile niliambiwa.
Nyinyi mko na mtoto ndio muulize shemeji wangu hapa.
Mbona unamtetea na wewe ulikuwa kama yeye?
Kumbe mwenye hata azai
Kwanza wewe pia kuja hapa.
Niache.
mtoto wewe.
Mimi nilimaliza kazi yangu vile
Wewe pia kuja hapa. Kaa hapa chini.
Niache.
niliambiwa.
Hebu tuweke huu chini na huyu bwanake.
Eh.
Sikai.
Wewe tuweke huu chini.
Hivyo ndio vile nilifanya.
Sikai.
Utakaa. Utakaa chini wewe na huyu bwanako.
Sikai chini, niacheni. Na utoke kwa nyumba yangu, toka nje.
Kwanza huyu kama huyu ni bibi yako, mfukuze.
Hatutoki.
Ah, huyo si bibi yangu.
Wewe umekaa hapo wanawake
Hauna nyumba.
Hatutoki madam,
wakichapana, si ndio?
Ah, mimi si
hatutoki.
Sikai chini.
huyo si bibi yangu, huyo si bibi yangu.
Lazima mtulipe, lazima mtulipe.
Nakaa chini kwani mimi ni makuzi?
Kwanza
Huyu ndo bwana yake.
Wewe
utoki hapa, wacha nisimame na hapa.
Huyu ndo bwana yake.
Utoki.
ati nikae chini.
Hatoki, watoe pesa.
Utoki.
Nakae chini kwani mimi ni mtoto?
Huyu ndiye alikuwa mzee wako.
Kama tunaenda
Wewe
Kumbe ulikuwa na mwanaume mzuri, mimi na
hivi saa hii.
Haya.
unahanya na huyu.
si huyu hawezi kuchukua juu zaangi.
Umesikia kitu kwa inaendelea? Ngoja, umesikia kitu inaendelea?
Kwa hivyo uache kumuita mzuri.
Yaani, unasikia kitu kwa inaendelea?
Huyu hawezi kuchukua kama uzai.
Wewe hujui.
Mimi sikukuwa hapa.
Eh.
Mimi nilikuwa ng'ambo, Dubai. Kukuja nikapata ya kwamba huyu ndugu yangu asachukua bibi yangu. Umenipata? Sasa kuchukua bibi yangu akachukua huyu ndugu yangu akachukua bibi yangu.
Wewe na wewe unaniaibisha, wacha maneno mingi.
Ngoja, akachukua bibi yangu wakaenda naye kwa mganga.
Wacha tunasikia.
Wewe unarusha nani?
Anya anya na masemeji.
Sasa mganga ikabidi mganga akatuma hao.
Ai. Yeye uongo bwanako.
Wanawake wengine pia wako na tamaa.
Hata wewe enda ukahanya na mashemeji.
Ni tabia mbaya.
Unaona venye umefanya kijana wenyewe amekonda.
Gideon, wewe vile ulitoka kwetu ukienda ng'ambo, ulikuwa unajua huyu
Usikie aibu wewe.
Hata wewe pia usikie aibu kulala na
kijana yetu alikuwa mzuri.
Hebu kanyaga.
shemeji yako.
Hata nikaa amemroga.
Na huyu kijana yetu, hii ndugu yako nilimwambia awache kutembea na watoto ya majirani.
Uone?
Watoto wa majirani ndio walimfunza hii tabia mbaya. Unaona sasa? Unaona anadaiwa na watu wangapi?
Mimi siko, yeye atafute vile atalipa hizo pesa.
Eh? Unaona anadaiwa pesa. Eh?
Mimi kitu kikubwa kwangu, asante sana daktari, mimi nimeshapata
Wewe kama baba watoto unasema nini?
Hiyo si maswali ya kuuliza mzee wangu.
watoto. Eh.
Mimi nishapata watoto.
Mzee wako ni huyu hapa. Mzee wako ni huyu hapa.
Mzee wake ni huyu.
Chenye mimi nimekusaidia, umepata watoto wako.
Yes. Yeah.
Mambo na nirudishie pesa yangu ama nini nini.
Ah, mimi siko hapo.
Wamalizie mambo yao.
Yao.
Wenye waliuzalia watoto.
Ati wawili.
Bora watoto wanabaki kwa mikono yako.
Wewe, na huyu mama ako na kiburi Hey, hata huna aibu.
sana.
Hizi maneno zote nimefanya bado hauna aibu. Hey.
Wewe nini nakusumbua kwa maisha yangu?
Yaani wewe hata huna aibu kabisa.
Na unatakaje kwa hii boma si umeacha mtoto?
Hadi mbele ya madailo.
Kanyaga nje.
Sasa watoto wa
Si wewe pia wewe umeleta mtoto kanyageni nje.
Pesa unatupea.
Wewe kwani unipendi sifukuze hawa wanawake?
Hata kama ni kununua wengine utupe pesa.
Mimi niko na watoto wangu.
Ama ni mzee wangu mnataka?
Hatutaki Tuko na wazee.
Huyu hawezi wapenda.
Tuko na wazee.
Mambo ya pesa kudaiana, sisi wazazi wa
Mko na wazee na hamna watoto. Hamna
Wewe bora tukue bila kuliko kuuza.
hatuko ndani. Mjue vile mtadaiana, sisi wazazi hatuko ndani.
Mko na wazee na hamna watoto.
Unaona
Wenye mliuzalia watoto nendeni mkaitishanie
Mambo ya kudaiana pesa.
Songa songa huko, songa huko kwanza.
pesa na
Songa huko.
Eh, wakuje hapa.
Wacha kunifanya madharau akiona.
Songa songa huko, songa huko malizane. Mimi
Najuaje ama mnaenda kuniua?
Watoto wangu kujeni.
Wewe pia amka, amka tuongee.
Watoto wangu kujeni.
Amka tuongee, tuambie.
Mimi niko na watoto wangu na nimeshukuru.
Kwani
Salamia babu, salamia babu. Salamia babu. Salamia nyanya.
Tunafurahi sana kuwaona.
Hebu
Tunafurahi sana kuwaona wajukuu wangu.
Nilikuambia vizuri sana. Daktari anafanya kazi nzuri.
Huyu niliita baba.
Na nimependa huyu sana anaitwa Enjo. Amenifanyia kitu miujiza sana. Sasa niliposhuka hapa akanipata nini?
Wajukuu wangu jamani.
Akaletea muombaji, eh? Alafu sasa eh?
Wajukuu.
Hebu muangalie baba, nilikwambia. Sasa umeamini?
Mimi sasa, jambo muhimu ni kwamba nimepata wajukuu wangu wakiwa wazima, na hiyo ndio furaha yangu.
Ay, wapi nani? Wapi brother yangu?
Mambo mengine haya tutaongea baadaye.
Wapi brother yangu? Wapi brother yangu?
Akuji.
Huyo brother yako yeye nilishamwambia awache kutembea na mtoto ya watoto ya jirani.
Leta hapa. Leta yeye hapa kwanza. Ndio mulete hapa.
Ndio walimfunza hiyo tabia mbaya.
Jacob kuja unaitwa hapa.
Jacob mwambie akuja hapa.
Hiyo maneno
Eh.
Enda unaitwa.
tutaongelea baadaye.
Muone.
Eh, Jacob. Habari yako?
Nzuri.
Mhm. Shida ilikuwa nini ili ukuje uchukue bibi yangu?
Shida ilikuwa ni ya kwamba nilikuwa nakulindia boma ndugu.
Unalinda boma yangu?
Nilikuwa nakulindia boma
Unalinda boma kama askari ama kama mwenye nyumba?
kama mwenye nyumba.
Aha.
Yeah.
Nani alisema ukae ulinde boma?
Nilikuwa nimeona utakaa sana ng'ambo, afadhali niweze kulinda shemeji yangu.
Mhm.
Yeah.
Sasa wewe unalinda shemeji yako.
Nilikuwa
Hiyo ndio tabia ambapo umefundishwa kwenyu.
Hapana, ni mganga ndio aliniambia ya kwamba ikiwa ninaweza lala na shemeji yangu inaweza kuwa afadhali, maanake aliniambia nitafute mtu wa karibu.
Nani alifundisha hiyo tabia? Ndio sasa ukaona shemeji bibi yangu ndio?
Ndio nikaona ni afadhali nilale na shemeji yangu.
Mm.
Eh.
Mary yako wapi?
Ndio hii hapa.
Kuja hapa. Simama hapa. Umesikia vile nani anaongea? Ha? Ilikuwaje? Ndio sasa mkakuwa marafiki?
Ni shetani tu.
Satani.
Aliniingia.
Satani uliona kala gani? Ilikuwa kala gani satani?
Aliniingia tu kwa kichwa.
Ha?
Ni shetani tu, nisamehe.
Haya,
Sitarudia.
watoto ambapo walikufa watoto tatu. Nani alitoa oda watoto wawawe?
Mganga ndiye alituambia hiyo ya kwamba tuweze kupeana watoto watatu. Eh,
Watoto watatu kila kwa mara moja ama kwa siku ngapi?
Baada ya siku sita, baada ya siku sita tunapeana kila mtoto. Ndio hivyo ndio vile tulifanya.
Alafu huyo sasa bibi yako alikuwa amefurahia na hiyo maneno?
Hawakufurahia, lakini kulingana na vile tulikuwa tumeagizwa na mganga ilikuwa inabidi tufanye hivyo. Yeah.
We Mary, shida gani ilikushika uze watoto hawa waliobaki?
Kutaka pesa sana na shetani akaniingia.
Kutaka pesa ndio umefanya umeuza hawa watoto.
Lakini sitarudia tena.
Nimesikia nimesikia kisemekana ati uliuza elfu ngapi? Elfu ngapi?
66,600.
Na mimi nakuletea pesa ngapi?
Mingi.
Sasa hiyo pesa ulipeleka wapi?
Ingine kwa waganga, ingine kwa wazazi wangu.
Kwa wazazi wako. Sasa nilikwambia, umeona kitu kama hii? Aya, Msamaha gani unaomba?
Naomba tu msamaha. Naomba msamaha, sitarudia tena.
Omba bibi yako msamaha. Omba bibi yako msamaha.
Si wewe ndio bwana
Sitarudia tena.
Omba bibi yako msamaha, lakini mimi
wangu.
Gideon.
hapana.
Sitarudia tena, sitarudia tena.
Mimi nilikuwa nataka nyinyi msikie.
Naomba tu msamaha.
Kuomba msamaha, utaomba msamaha kwa wale ambao kwa wale Hmm?
Nimesema ukweli, nimesema tu ukweli, nimesema ukweli, naomba tu msamaha, sitarudia tena.
Hmm?
Sitarudia ndugu yangu, sitarudia.
Yaani wewe bwana, kichwa chako ni mzuri. Utaweza toka tu chini alafu kuja chukua watoto wangu, alafu wenye hizi tatu umeshaua.
Sitarudia, sitarudia.
Gideon, tafadhali.
Hao wawili wawili ndio mebaki.
Sitarudia, sitarudia.
Yaani mlikuwa nataka boma yangu ibaki bure.
Sitarudia tena.
Tulikuwa tunadhani kwamba hiyo maneno ni maneno ya kuwekelea,
Sitarudia tena.
Hmm?
lakini vile sasa amekiri na mdomo yake kwamba hatarudia hiyo maneno.
Nimeamua sitarudia tena.
Tafadhali punguza hasira.
We kila mara wewe unakaanga hivyo, kila mara, ngoja kila mara.
Punguza hasira tu, usamee ndugu yako.
Kila mara unakaa usamee,
Sitarudia, sitarudia.
Samee ndugu yako tafadhali.
usamee, tuliza hasira. Hasira gani tutaweza tuliza?
Tafadhali.
Hebu sikie, nilikuwa nataka akisimama aongee hivyo na usikie.
Gideon.
Eh?
Tumesikia na amekiri mbele yetu kwamba hatarudia haya maneno.
Si huyu brother yako ndio aliniambia tuuze hao watoto wawili.
Nimekubali,
Kwa
Huyu alisema
nimekubali
hivyo
Huyu ndio
tuuze.
makosa.
aliniambia tuuze hao watoto.
tumsamee na
Nimekubali
Kwani wewe ni
tumsamee.
makosa.
mjinga kiasi gani mtu alimwambia uuze watoto yako na wewe unakubali uuze?
Nimekubali makosa, nimekubali makosa yangu.
Wewe ni mjinga kiasi gani na pesa bwana alitumia wewe pesa kutoka ng'ambo bado unauza watoto wake?
Hapo tulikuwa tumeshani.
Uko na akili mzuri?
Nimekubali makosa yangu, mimi nimekubali makosa. Sitarudia tena.
Ah, hapana. Hiyo mimi siwezi.
Naomba tu msamaha.
Mnajua huyu? Huh? Unajua huyu? Yeye ndio alikuja kwa wachukua ama?
Eh, yeye ndo alituchukua akatupeleka kwa waganga. Hapana mama.
Ye, pamoja na mama. Sasa mkabaki kwa mganga.
Nisamee tu.
Sitarudia.
Huh?
Kumbe unajua mimi ni mama. Pole. Sitarudia.
Hata usiite mama.
Utamsamehea.
Ah, mimi ni mamake.
Wameshasema hawakusamehei.
Sasa wacha nikwambie mtoto wangu, uende wapi, uende wapi, mi ndio mama yako.
Mwambie afadhali kukaa bila mama ama ni aje wenye
Sawa?
Sio lazima.
amekufanyia na ni mama yako.
Na vile umeteswa.
Wewe pia wewe unaweza kubali kumsamehea na wenye mambo yenye umepitia magumu hivyo.
Nisamehe tu, sitarudia tena.
Sasa kwa hii dakika hawa ambao wameleta watoto hawakujua wanapeleka watoto wapi. Nguvu ya mtumishi ndio amewafanya nini? Ndio wamewaleta. Hawa sasa ambao wameleta watoto nimeona sasa hivi wanagombana na nyinyi mbele yangu, wanadai pesa. Pesa mtapata wapi mwalipe? Au na watoto waendi, watoto washarudi. Mnataka kurudi?
Gideon, nataka kuonya hii ndugu yako mbele ya umati.
Hmm? Unaonya namna gani hao wanataka pesa? Ngoja,
Sitaki kuona tabia kama haya tena.
Sitarudia, sitarudia baba.
Unasikia? Sitaki kuona tabia kama haya.
Sitarudia tena.
Na wewe nilikuambia usishirikiane na watoto wa jirani.
Sitarudia, sitarudia baba. Sitarudia, sitarudia tena.
Nilikuambia na hukutaka kunisikia.
Sitarudia, sitarudia tena.
Hey,
Nimekubali, nimesikia.
utarudia tena?
Sitarudia tena.
Sasa ile jambo yenye hata mnafaa kukuwa unashughulikia kama mzazi, huyu ni mtoto wako, venye una react ni kama unampenda sana. Hapa kuna watu wawili wanagojea pesa yao, itatoka wapi?
Pesa tunataka.
Watoto si ni wako?
Watoto ni wangu.
Watoto ni wa nani?
Niliuza watoto.
Pesa ni yetu.
Eh?
Mimi niliuza.
Pesa ni yetu.
Watoto ni wa nani? Si ni wa kijana yenu?
Wacha kuongea matope
Haya.
Tafutieni haya pesa.
mbele ya watu.
Haya, ngoja na pesa.
Wacha kuongea matope mbele ya watu.
Nimesema we ndio huyu shosho yao.
Pesa iko wapi? Pesa iko wapi?
Walituuzia watoto.
Sawa sawa, hakuchukua pesa.
Hiyo ndio familia yao, waitisheni pesa.
Hakuchukua pesa tafadhali.
Kama nalipa pesa nirudishiwe watoto.
Eh?
Sawa?
Mtupe pesa.
Umesikia?
Anatupea pesa.
Toa pesa.
Lipa pesa.
Toa pesa.
Nipe hawa watoto mniambie,
Toa
Sikupei
chukua watoto wako, mimi
pesa.
watoto hakuna.
nitawarudishia. Siwezi warudishia pesa na watoto hawakuji kwangu.
Sisi hiyo si shida yetu.
Hapana, hapana, hapana,
Sasa jueni kwenye watoto wameenda, muendee pesa huko.
Chenye tunataka ni pesa. Watoto wamepata mzazi wao.
Wewe ndio mama.
Ni kama wewe hukuwa mzazi
Sikizeni.
Mnaniona na
wao.
Na si wewe ndio mama.
wao.
Sikizeni.
Tunataka pesa.
Hebu tupee pesa
Sisi
Mimi ndio mama,
tunataka
watoto wetu ndio walikuwa wamepotea na
lakini wamekataa kunirudishia watoto.
tunatoka hapa.
tumewapata. Mambo ya pesa sasa nyinyi mtadaiana kivyenu.
Hii ndio familia yao. Mimi nimeoleka huko.
Sisi tunachukua watoto wetu tunaenda nao.
Fuateni familia yao wawalipe.
Yetu.
Mambo yenu ya pesa
Hawa wawili ndio wanatupea pesa.
Kama
mtadaiana
Pesa
mnataka
kivyenu.
vyenu.
nilipe hii pesa, mnirudishie watoto wangu.
Hawa.
Kila mtu ana sheria
Ati watoto wako.
Hali ya kurudishie.
zake.
Unajua hawa wawili ni waizi. Mimi kwa pande yangu nitaita tu mapolisi saa hii waende na hawa.
Ehe.
Hawa ni waizi.
Waende sel.
Sasa mama, utakubali kijana yako tena sasa hivi?
Walipe pesa.
Hapana, wajukuu wangu hakuna mali wataenda.
Hata mimi natamani hivyo waende watulipe mbele.
Wajukuu wangu hakuna mali wataenda.
Hawa wajukuu tunabaki nao.
Watulipe mbele.
Hawa wajukuu tunabaki nao.
Kama ni hivyo
Kama
Nitapewa watoto wangu,
wamalizane peke yao.
Watu watulipe hata mbele.
nitawalipa pesa.
Mambo ya pesa mtalipana huko mbele.
Sawa? Hawa watoto kama napewa saa hii, nikirudishiwa watoto wangu, si ni wangu nimezaa.
Mtatulipa hata mbele. Sawa, utalipa.
Na nitawauzia.
Hakuna watoto wenye
Utalipa.
Nikirudishiwa watoto nitawarudishia pesa.
utarudishiwa.
Siwezi warudishia pesa na sina watoto, nimenyang'anywa.
Hakuna sikia niongee. Hakuna watoto wenye utarudishiwa.
Juu niko na sababu ya kusema hivyo. Umeachiwa watoto, ulishindwa kuwatunza, ukaona uwauze.
Kosa ni kurudia.
So kwenye mtaitanishia pesa yenu sitaki kujua. Sasa hivi nataka niwaelekeze wenye tutatakasa nyumba na hatutatakasa nyumba mkiwa hapa. Nyinyi mwendeni mkaitanishie pesa zenu kwenye mtaenda
Tokeni.
Mwende, mwende kabisa.
Tokeni tafadhali.
Na hiyo mbegu ya baba yake.
Tumeshamaliza, nyinyi mwende.
Na jambo lingine, baba yako ndio huyu hapa.
Samehe kwanza.
Sitaki tuharibiane muda. Wewe na mganga wako ndio umesababisha kifo cha baba yako. Sio usijaribu kuniharibia jina daktari amefanya ama nini ama nini. Mimi sijahusika na kifo cha baba yako. Baba yako amekufa juu ya hamkufuata masharti yenye mlipewa na mganga wenu. So uende ushughulikie wenye mwili yake itakuja ibebwe kwenye mtapeleka, mimi sitaki kujua. Wenye utamalizana na watu wako sitaki kujua. Bora tu mtoke kwa nyumba ya wenyewe, na chenye nahitaji kutoka kwako ni title deed.
Siwezi peana kama sijapewa watoto. Mimi si mjinga daktari.
Sitaki hata kuargue. Unajua mimi sipendi kuargue.
Hata kama wewe ni daktari, mtu ana sheria zake. Siwezi peana title deed kama hawa watoto sijarudishiwa.
Ulikuwa unajua mahali walikuwa?
Mnaninyang'anya watoto nikijionea na macho yangu.
Ulikuwa unajua mahali walikuwa?
Hatunajionea na ulituuzia.
Wewe enda ukazae wako. Wewe hata hufai kuongea.
Unatunyang'anya hadi sisi pesa yetu.
Kitu ya kwanza umesema wewe uzaa.
Uongo.
Wewe nyamaza.
Utatupea pesa, wacha kufuata mambo zetu.
Na nikuulize Mary, unasema kuwa eti urudishie watoto. Ulikuwa unajua mahali wako kama si daktari?
Eh.
Kama si daktari.
Nimesema kosa ni kurudia.
Ulikuwa unajua mali wako. Leo hii Mr. Gideon angekuja kwambia nipeleke mali watoto wako, ungeenda kumtolea wapi watoto?
Ungempeleka wapi?
Kosa ni kurudia.
Aje kusema kosa ni kurudia. Na watoto unapo wafanyie ni uende uuze tena ama uwatoe kafara.
Sitawauza tena.
Haya, peana pesa.
Twende nje mchukue pesa.
Nipewe watoto kwanza ndio nipeane watoto.
Pesa muende mlipiane huko nje.
Amka, amka.
Nifanye nini?
Watoto wako na wenyewe.
Mwende mkalipiane.
Nipeane pesa.
Amka uende
Peana
Wewe tayari umesamewa?
tupie pesa.
Brother, brother muka,
Nimesamehewa.
Umesamewa?
brother muka.
Asante.
Mimi nataka
Umesamewa? Na ushukuru ndugu yako Gideon.
Twende utupie pesa.
Asante, asante, asante.
Hapana, hapana bado. We endeni
Shukuru ndugu yako Gideon.
Mary, twende utupie pesa nje.
mlipe kwanza pesa.
Kama sio mama yako na mimi,
Asante.
Hebu chukua huyo,
wewe ndugu yako alikuwa
Asante.
Mary, twende utupie pesa.
Asante, asante,
amekuamulia vibaya.
Hapa nje.
asante, nimeshukuru.
Endeni chini, nataka kumalizana na daktari.
Asante sana. Endeni, endeni, endeni,
Endeni, endeni mumalizane nao.
Wacha kusalamiana wewe, tumalizane.
endeni sasa.
Endeni, endeni.
Tumalizane tukienda.
Muende mmalizane huko.
Tumalizane tukienda.
Hiyo pesa siwezi wapea kama
Endeni malizane.
Twende, twende, twende.
sijarudishiwa watoto. Na msiniburuta hivyo kama mapuzi.
Unajua mimi sijui
Muende
Twende, twende,
mnatupeleka wapi.
mkamalizane huko nje.
twende. Wacha kutoa kifua, wacha kutoa
Mnatupeleka wapi kwanza?
Mimi ni mtu mzima.
kifua. Sasa hivi unajua wewe ni mtu mzima, unauza
Hapana.
Msiniburute hivyo.
watoto. Twende.
Mimi si maiti.
Si mmetupata hapa.
Twende, twende, twende.
Mmetupata hapa na hapa.
Twende.
Sitoki hapa.
Wamesema wataki Tuende tafadhali,
Hapana, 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 hapana. Hapana.
Hebu leta huyo
tuende roho safi.
Hapana, hapana, sio roho
tupe.
Tuende.
safi.
Tuende roho safi. Wewe
Hapana, hapana.
Endeni roho safi.
utakula maragwe. Tuende, tuende roho safi.
Eh.
Waende, waende.
Eh. Hey. Nilikwambia, usimuona sasa? Mambo kama hii. Watoto wakirudi hivi, si ni furaha?
Mimi kwa upande yangu, hawa watoto wako hata kama uko na short period na mina gani, lazima utatengeneza passport yao.
Hmm? Hmm? Hmm?
Hao watoto umepata wawili, utarudi nao juu hata kama uliwacha hao watoto nyumbani hapa na sisi, huyu mama atakuja tena kuiba hao watoto.
Mhm. Mm. Mm.
Hata iba.
So, nafikiri kitu tutafanya,
Mimi niko na nitahakikisha kwamba mimi nikishafukuza mtu kwa maisha ya mwingine nafanyanga asiwahi mrudia tena. So hata wewe fikiriria hawa watoto tena,
Amen. Amen.
Mm.
hata wewe fikiriria kuwarudia na hata ifikiria kurudi kwa hii boma.
Mm.
Amen.
kitu tutafanya,
Kama si bwana yake kumrudisha, yeye hatawahi kubali.
Ah, ah.
tunajua huna pesa ya kurudi na hao watoto ng'ambo.
Aende kabisa.
Hao watoto tutawachukua tuwapeleke kwa shule ya boarding.
Mm.
Wewe ukienda kushughulika na mpango yao, tutawachukua tuende tuwaweke kwa shule ya boarding, mahali ambapo hakuna mtu ataweza enda
Na tunaandika tu majina ya watu watatu ya kuenda kuangalia hao watoto.
peke yao, wenye wataenda kuwa.
Daktari, unasemaje sasa?
Hapo ni wewe ndio utaamua, juu niko kwa kazi yako.
Mm. Mhm.
Venye watoto wako watasoma, vile wataishi, ni wewe ndio utaamua.
Mm.
Mimi hapo siwezi nikakuamulia. Bora tu mimi niko tayari na kenye utataka.
Mm.
Ukionelea kama utarudi urudi na wao ni sawa.
Mm.
Ukionelea uachie mama yako watoto akulindie, juu huyu ni mama yako na hawezi akatumia watoto wako vibaya, pia ni venye utataka, lakini usifikiririe kwamba mama yao atawahi wachukua.
Mm. Mm.
Hayo mahusiano nimeshakatanisha kabisa, na hata wewe fikiriria mambo ya watoto wake tena.
Kabisa. Amen.
Na kama atakuja kurudi kwa boma yako, itakuwa ni wewe ndio umemrudisha, si ati amejirudisha tu yeye mwenyewe.
Amen. Amen.
Juu mimi lazima nikifanya kazi yangu nifanye kwa ukamilifu.
Mhm. Mm.
Tumeshukuru sana daktari,
Asante. Sasa mimi kama umesema mimi kuamua kwangu nilikuwa nataka nirudi niende nao watoto nyumbani ng'ambo,
mtusaidie.
Kama umeamua hivyo si uende basi nao.
Kama umeamua hivyo, mimi sikupingi kwa
Daktari atakusaidia.
Juu hapa ni Kenya.
chochote.
Umejua hapa ni Kenya. Umesikia ati waliuzwa. Gani watoto wamekuwa ng'ombe na paka. Ha? Wameuzwa 6,600
60.
66,600 hivyo ndio nilisikia wakisema.
600.
66,600.
Hebu angalia.
600, yeah.
6666.
6.
Mm?
Ha? Sasa mimi kwa upande yangu baba na mama nilikuwa nataka watoto hawa nirudi nayo.
Yeah. Mm. Mm.
Hata mimi kwa upande yangu
Juu tutaweza chukua watoto vile umesema tumpeleke boarding child na wataweza, umejua wamama wako na akili mingi.
boarding.
Wako na akili mingi wataweza.
Hiyo isikufikiri, usifikiririe na hilo. Nimekwambia nikifanya kazi yangu nafanya kwa ukamilifu,
Yeah.
Okay.
Kabisa.
lakini juu wewe umeshasema kwamba unataka kwenda na watoto wako, mimi sina shida na hiyo. Nitakusaidia, utasafiri na watoto wako, wataenda kukuwa na maisha mazuri na Mungu at least ameshawafuta kilio chenu. Sasa hivi nikiangalia ni furaha sasa, juu at least tumeweza kupokea watoto wawili.
Niko na furaha. Yes.
Sisi tutakuombea kama hivyo ndio umeamua, utaenda na watoto.
Sasa daktari, chenye imebaki ni kuona mahali penye hii watoto walizikwa.
Nitakuhakikishia, acha nikuhakikishia kwamba nitakupeleka na utaenda kuona mahali watoto walizikwa, lakini kwa sasa hivi jua kwamba hii nyumba ni yako.
Hiyo. Nimeshukuru.
Nimeshaitoa kwa mikono yake. Usibabaishwe ati nakuwa bibi yako hayuko hapa. Nitahakikisha kwamba umepokea title deed ya hii nyumba yenye nataka sasa hivi tuitakase kupitia kwa maji na chumvi.
Hii sasa ni mali yetu, ni mali ya familia yetu hii nyumba sasa.
Wewe ndio utaamua, ukiona ubariki wazazi wako na nyumba, ukiona ukodishe, ukiona ufanyie wenye utafanyia. This is your property.
Ah, kijana yangu sasa nimefurahi. Kama daktari amesema hii nyumba sasa ni yetu, nimefurahi sana, nimefurahi sana kweli.
Umeona? Hii sasa nyumba ni yetu sasa.
Sasa nimekubali ulikuwa unatuma pesa,
Yenye sasa hivi
Si ndio?
nimekubali sasa.
unafaa uende uchukue maji uweke kwa besheni na ukuje na chumvi na kijiko, ndio nikuelekeze wenye tutatengeneza maji tutakase, nikuachie nyumba yenye imetakaswa, ndio nikiendelea na kushughulikia wenye utapata title deed ya hii nyumba.
Hmm? Hmm?
Sasa.
Asante sana, asante sana.
Ndiposa tukuache kwa nyumba yenye iko safe.